Niwapongeze jeshi la polisi, mnajitahidi sana kutoa elimu kwa umma sana sana sana, na tunawaona. Lakini pia idadi ya vipindi mlivyoendesha kwa kila baada ya muda imeongezeka sana. Mwaka huu vipindi ni vingi sana vya elimu ya matumizi mazuri ya barabara kwa umma. Lakini pia niseme muweze kuendelea kutoa elimu zaidi ili kupunguza kwa kasi kubwa idadi ya makosa hatarishi na ajali. Nimepitia takwimu zenu za utoaji wa elimu na tumemsikia Afande Mutafungwa kwamba idadi ya ajali zimepungua, na nimefarijika kuona kwa takwimu hizi zimeongezeka katika makundi mengi. Takwimu za kutoa elimu, wanafunzi wengi wengi wengi, madereva wa malori na bodaboda pia, ingawa bado wao kasi ya ajali kwao ni kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mfano wa takwimu za vipindi vya redio zimeongezeka kutoka idadi ya 1625 mwaka jana hadi kufikia 2284. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 40 kama alivyosema. Lakini pia kwa kutumia runinga mmeweza kuongeza kwa asilimia 48, 47.8. Lakini hapa nitoe rai ndugu zangu kwamba mbali ya kutoa elimu kutumia runinga na vipindi vya redio, mnaweza mkatumia pia mitandao ya kijamii, kwa sababu vijana wengi sasa wako kwenye mitandao hiyo, pengine hawana muda wa kusikiliza au kutazama kwenye runinga au kusikiliza kwenye redio, lakini mkiwaendea kwa simu zao za viganjani mnaweza mkawafikia wengi zaidi. Kwa hiyo kwanza nitoe rai kwenye suala la elimu. Lakini eneo la pili ambalo linapaswa kupewa msukumo mkubwa ni eneo la utafiti. Kuwekeza katika shughuli za utafiti wa swala la usalama barabarani ili kupata suluhu ya kisayansi na kimfumo ya namna ya kuzipunguza ajali za barabarani kwa kushirikiana na vyuo vikuu, vyuo vya ufundi, lakini pia vyuo vya usafirishaji vilivyopo nchini. Mnaweza kukaa nao mkalijadili kwa upana, mkafanya utafiti na mkaona jinsi ambavyo mnaweza mkalipunguza suala hilo. Swala jingine ni kwamba swala la kusimamia jeshi la polisi, usalama wa barabarani ni jukumu la jeshi la polisi, lakini jeshi la polisi nao sio malaika. Askari wetu wawe na msaada, wawe ni msaada kwa wananchi na sio kero kwa wananchi. Wananchi wakiwaona wawakimbilie na sio wawakimbie, kwa sababu ajali nyingine zinatokana na hawa vijana wetu wenye pikipiki. Akiona uniform ziko pale anakata kichochoro huko anakokwenda hajui kuna nini, ajali zinatokea. Kwa hiyo askari, mjitahidi sana kuwa wenyewe wa usalama wa barabarani, muwe rafiki na mnaofanya nao kazi, muwe kimbilio na watu wanaotumia barabara. Lakini pia kuna kero ndogo ndogo zinalalamikiwa kwa askari wetu. Kwa mfano, swala la kushikilia leseni za madereva kwa muda mrefu au kulazimisha madereva kulipa faini hapo hapo wakati sheria inampa muda dereva kwenda kulipa faini, lakini wanang'ang'ana ilipwe hapo hapo. Sasa unajiuliza kuna nini? Lakini jengine ni kwamba kuna ukamataji mwingi wa vyombo. Ukipita vituo vya polisi utakuta pikipiki nyingi zimepangwa na nyingine hazionekani kama zimekamatwa jana na leo, na utajiuliza kwa nini hizi pikipiki haziondoki pale, kwa sababu kama ni ushahidi wa makosa, makosa yasikilizwe, kesi imalizike, ahukumiwe mkosa, alafu kazi iendelee. Lakini vyombo vile vinabaki pale muda na muda na muda, vingine unahisi kwamba vimetelekezwa na wenyewe. Sasa Nadhani iangaliwe kwa undani kero hizi ndogo ndogo zinasababishwa na nini. Lakini suala jingine hasa kwa afande wa watu, afande Mutafungwa au mkuu wa kikosi cha traffic, suala ni kwamba askari wengi wanapomaliza mafunzo yao kuna lobby kubwa na maombi na nini kupangwa kwenye kikosi cha traffic. Unajiuliza, kwani kuna nini huko? Mbona askari hawendi kulobi na kuomba wapangwa kwenye malindo ya viongozi kwa mfano? Hawaombi kupangwa kwenye malindo mengine, wanapangwa, wanaomba aende traffic au apelekwe bandarini. Unajiuliza kuna nini? Sasa IGP, hebu kaa na wenzio mje kunipa jawabu kuna nini huko. Mimi nilishawahi kuona vijana wamemaliza mafunzo, vijana wa kijijini kwetu huko, wakaja kuniomba sana niwaombee wapangwe traffic. Nikawauliza, wamekuja nyakati tofauti. Nikamuuliza wa kwanza, wewe kwa nini unaomba lazima upangwe traffic? Sasa unajua ukienda traffic, maisha yanakwenda haraka haraka bwana, unanyanyuka haraka haraka. Lakini wa pili nilipomuuliza akanambia, bwana, kule kwetu kuna askari traffic anaitwa Cheupe, yeye anaongoza misafara ya viongozi, ana mbwembwe kweli kweli akiwa njiani. Kwa hiyo wa pili aliniambia, mimi namhusudu sana Cheupe, nataka niende traffic nipewe pikipiki nifanye kama Cheupe anavyofanya. Kwa hiyo kwa upande mmoja Cheupe ameinspire vijana wengine waingie, lakini huyu mwingine anasema mimi bwana nikikosa traffic nipangwe bandarini. Kuna nini? Anasema maisha yanakwenda haraka haraka. Sasa IGP, hebu rekebisha hilo. Lakini lingine ni kwamba swala la usalama barabarani halina budi kupewa uzito mkubwa na kuwa ajenda ya kitaifa katika majukwaa pamoja na kuwahusisha kikamilifu wadau au wadau wote katika maendeleo ya taifa, kwa sababu swala la traffic linagusa kila kona. Ajali hizi huwa hazichagui zimuondoe nani zimuweke nani. Ikitokea imetokea tu, wala haichagui, na ikiamua kuondoa inaondoa tu, wala haichagui. Kwa hiyo niombe sana muipe msukumo mkubwa mkubwa sana na hiyo ajenda ya kitaifa. Nimefurahishwa sana nilipopita kwenye mabanda ya maonyesho, nimewakuta vijana wetu wa shule, watoto wadogo, wana uelewa mpana wa upeo kuhusu mambo ya usalama barabarani. Hongereni sana, ningependa hilo liendelezwe, lakini mfanye vijana wa primary kwa sababu ndio msingi, lakini hata vijana wetu wa sekondari, kwa sababu hawa wakitoka shule kuna chombo nyumbani anabeba anakwenda.